Kuna wanaoitwa Waislamu wanasema Ibrahim ni baba yao ya imani. Kuna Wakristo wanasema Ibrahim ni baba wa imani. Lakini kuna Wayahudi, Judaism, wale wanaokataa kwamba Yesu hajawahi kuwepo hapa duniani, ndio wanaotawala katika taifa la Israeli hili la Naftali Bennett saizi, ambaye naye mambo yake ya kisiasa anamwendea vibaya saizi. Sasa hayo makundi yana matatu, lakini pia kuna makundi ya non-Semitic religion. Hawa nimeyotaja wanaitwa Semitic religion. Semitic religion ni makundi matatu, na ndani ya kila kundi kuna madhehebu ya kutosha. Kwenye Waislamu kuna Shia na Suni, madhehebu ya kutosha humo. Kwenye Ukristo kuna Orthodox Christian na kuna Roman Catholic. Kwenye Roman Catholic yamechipuka madhehebu Pentecoste, SDA, Seventh Day Adventist Church, kuna Moravian, kuna Lutheran, kuna Anglican, kuna yani madhehebu yako mengi. Sasa kuna hawa wanaitwa Judaism, wale wanaamini katika Agano la Kale, hawaamini katika Agano la Jipya, wala hawaamini katika Quran, lakini wanasema Ibrahimu ni baba yao wa imani. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna mchanganyiko kwenye Semitic religion, lakini kwenye non-Semitic religion kuna makundi mengi mno. Saizi kumeibuka vijana wako nje huko, Watanzania na Waafrika, wao wanajiita maatheist, hawakubaliani kabisa. Nawasikiliza sana kwenye Clubhouse wanazungumza, wana mpaka magroups mbalimbali katika WhatsApp na Facebook na nini, wanaitwa Atheist Society. Wao wanadai kwamba hivi vitabu vya Mungu, Biblia na Qurani, ni vitabu ambavyo vimetengenezwa na wanadamu. Wazungu wakaja hapa na Waarabu kwa lengo la kuiba rasilimali za Waafrika na kuwafanya Waafrika kuwa wajinga. Hamna kitu cha namna hiyo, wanaitwa Atheist Society. Hawaamini kwenye Biblia, waamini katika Qur'an. Kuna Mabudha, kuna Wahindu, kuna watu ambao saizi wao wanaamini katika mila na desturi, yani hawako kwenye Uislamu, hawako kwenye Ukristo, hawako kwenye wanaamini katika mila na desturi. Wako Tanzania hapa ni wengi, nao wana movement yao. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo the truth about God, ukweli kuhusu Mungu saizi umekuwa na matatizo mengi. Kwa hivyo before the second coming of Jesus Christ to rule the world, kabla hajaja Bwana wetu Yesu Kristo kuhukumu ulimwengu na kutawala duniani, Mungu wa mbinguni alimletea maono Nabii Ezekiel katika siku za mwisho kutatokea vita kati ya Gogu na Israel. Lengo la vita hii, the truth about God should be revealed. Mungu anataka ajulikane. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sasa hatuna haja ya kugombana, hakuna haja ya kutoa ushahidi wa maandiko. Maatheist wanajitahidi sana. Kuna vijana wako wanagombanisha Wakristu na Waislamu mitandaoni. Kuna makundi ya Waislamu yanashambulia Wakristu, kuna makundi ya Wakristu yanashambulia Waislamu, kuna maatheist wanashambulia watu wa vitabu vya Mungu. The world, hey. Jina la Bwana libarikiwe sana. There is a problem about God. Watu people are seeking the truth. Watu wako wanahangaika kutafuta ukweli. What is the truth? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wanatafuta ukweli. Sasa Mungu wa vitabu vya Mungu ambayo ni Biblia takatifu anasema katika kitabu cha Ezekiel sura ya 38 mstari wa 15 na mstari wa 16 ukweli juu ya yeye kwamba ndiye Mungu wa Ibrahim aliyewatuma manabii wote mnaowajua katika vitabu vya Mungu. Yeye anataka ajidhihirishe. Ndio maana katika kitabu cha Ezekiel sura ya 38 neno la Mungu linasema nitakuleta upigane na nchi yangu ili mataifa wanijue. Mataifa watamjua kwa sababu ile nchi yake itakuwa na nguvu ya kumdestroy Gogu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Gogu is going to be destroyed by Israel. Gogu atakuwa destroyed. Nguvu ya Mungu itaonekana duniani. Gogu anatisha sana, ana manguvu sana Gogu, ana military power, anatisha dunia, anawatisha watoto wa Mungu, anatisha taifa la Mungu.
Linaitwa Israel. Sasa Mungu atajulikana kupitia ile imani ya Ibrahim ambayo ndio itakuwa mbele yao wakipigana na Gogu hawa Israel. Hapo ndipo kila mtu duniani atasema there is the truth, the true God. Wakujue wewe Mungu wa kweli, wa pekee, na wamjue Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo ukweli wote tusipate tabu. Yaani wewe kama unaamini katika atheism, hii vita ya Urusi na Ukraine tutajua ile imani yako ndio itakutoa hapo. Kama unaamini kwenye Uislamu, kwenye vita vya Urusi na Ukraine, imani yako ndio itakusaidia. Kuna kitu kinaitwa 666. Hawa watu Gogu anataka kucreate one nation, wanataka kucreate taifa moja dunia nzima, watu wote tuwe chini ya rais mmoja. Gogu anataka kutengeneza hicho kitu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawa wanataka kutengeneza taifa moja dunia nzima, watu wote duniani tuwe na taifa moja, tuwe na serikali moja, tuwe na kiongozi mmoja, tuwe na imani moja. Haleluya. These people wako wanatengeneza hicho kitu. Sasa kama wewe watakuja na imani yao, imani yao itakuwa ni hii Judaism. They will deny the gospel. Watakataa juu ya habari za kuwepo kwa Yesu Kristo duniani. They will deny the Quran. Watakataa juu ya kuwepo kwa Nabii Muhammad duniani. Hawa watu wanataka kulazimisha duniani kwamba Yesu hajawahi kuwepo duniani. Wale waliyekuwepo na movement yote ya miaka 2000 yote ni ya uongo. Kwa hivyo the truth about Jesus is now, kwamba ndiye anakuja saizi. Lakini kwenye mujibu wa vitabu vya Mungu natuambia huyu anayesema maneno hayo ni shetani, anaitwa mpinga Kristo sehemu nyingine, lakini hapa Mungu amemtambua kwa jina la Gogu. Kwa hivyo the truth about the scriptures, ukweli juu ya vitabu vya Mungu, ukweli wa ni imani gani sahihi utajulikana kwenye vita hii, kwa sababu shida zitakazotokea katika vita hii ndizo zitakazomfanya yule Mungu wake atakuokoa. Haleluya. Wewe kama unaamini chochote unachoamini kitakuokoa. Vita hii itasababisha maisha yawe magumu na imani ndio itakayokutoa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo Gogu anakwenda kupambana na Israel ili mataifa waweze kumjua Mungu wa kweli.